Ebane, kama tulivyowasogezea kipindi cha nyuma, tunaambia Juma Lokole ametuletea tetesi hapa kwamba msanii Country Boy anataka kuondoka Konde Gang for Everybody. Tukaona kwamba itakuwa utani au itakuwa tunajua ni timu ya upande wa pili huko itakuwa namna gani, vipi, nini, chuki au tu utani kama imezoeleka kwenye Insta sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana. Lakini kumbe alichokuwa nakiongea Juma Lokole tunaanza kukiwekea 100% baada ya kuona Konde Gang wenyewe usiku wameamua kuposti picha ya kumshukuru Country Boy na kusema kwamba wanamshukuru Country Boy na kusihi kwamba mkataba wake umeisha na kumtakia safari njema, yani kama wameachana kwa usalama. Ila hili ni bomu na ni jibu ambalo Juma Lokole aliwadokeza Watanzania na kusema kwamba wambea wafute viti, wakae wasafishe macho, waangalie mbele, waone kitachoendelea ni kipi. Kupitia Instagram ya Konde Gang wameposti picha ya Country Boy na kumwambia thank you na kuweka maneno yafuatayo hapo chini kama caption hivi. Ameandika hivi: taarifa kati ya mkataba wa Country Boy na Konde Music Worldwide umemalizika hii leo tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote hizi mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila la heri msanii Country Boy katika karia yake ya music pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wiz. Wakamalizia Konde Gang for you. Na hichi ndio kinachoendelea katika lebo ya Konde Gang for Everybody. Ebane, sijui kuna nini na sijui kumetokea kitu gani, kwa sababu imekuwa ni ghafla na ni kitu ambacho kimetokea tu, kilikuwa hakina viashirio vyovyote. Bado hatujajua undani wa hichi kitu, bado hatujajua undani wa mkataba huu umeishaishaje na ulikuwa ni mkataba wa muda gani. Tuendelee kusubiri na kuona kwamba inakuwaje, au wewe unahisi kwamba lebo hii kutakuwa kuna tatizo gani? Kama una chochote, una ushauri, una comment, unaweza kutuachia comment yako hapa ili tuendelee kukutafutia habari zaidi, maana ni jukumu letu bana. Usisahau kusubscribe Digital Magazine for update zaidi. Shine.